Haleluya! Jina la Bwana wetu Yesu Kristo na libarikiwe. Naomba asubuhi ya leo, ndugu zangu ambao mnafuatilia kipindi chetu cha Morning Light, nichukue nafasi hii kuwakaribisheni katika kipindi cha siku hii ya leo na tuweze kupokea kutoka kwa Mungu neno ambalo linaweza tena kutuongoza katika siku ya leo na kutuhuisha tena katika Mungu. Tutasoma katika waraka wa Mtume Paulo kwa Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 24 mpaka mstari wa 27. Biblia inasema, sasa nayafurahia mateso nilionayo kwa ajili yenu, tena nayatimiliza katika mwili wangu yale yaliyopungua ya mateso ya Kristo kwa ajili ya mwili wake, yaani kanisa lake, ambalo nimefanywa mhudumu wake, sawasawa na uwakili wa Mungu niliopewa kwa faida yenu, nilitimize neno la Mungu, si ile iliyofichwa tangu zamani zote, tangu vizazi vyote, bali sasa imefunuliwa kwa watakatifu wake, ambao Mungu alipenda kuwajulisha siri hiyo, ambao Mungu alipenda kuwajulisha jinsi ulivyo utajiri wa utukufu wa siri hii katika mataifa, nao ni Kristo ndani yenu, tumaini la utukufu. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Maandiko yanaongelea habari ya siri ambayo ilifichwa, na ujumbe ambao nataka kuongelea asubuhi ya leo nimeuita kwamba zingatia kuwa na Kristo ndani yako. Zingatia kuwa na Yesu au Kristo ndani yako. Paulo katika Ufunuo anazungumza jambo ambalo inaonekana Mungu alimpa ufunuo mkubwa sana, kama anavyosema yeye mwenyewe kwamba ndani mwake alikuwa na mafunuo makubwa ambayo angeweza hata akajisifu au akajivuna, lakini anajizuia asijivune, watu wakamhesabia kuliko alivyo. Badala yake Mungu amemnyenyekeza kwa kuruhusu mjumbe wa shetani ampige, akamweka mwiba katika mwili wake, ili kwamba asijivune kwa sababu ya wingi wa mafunuo alionayo. Na katika moja ya mafunuo ambayo Paulo alikuwa nayo ni jambo hili la Kristo. Biblia inasema tangu zamani Mungu ametembea na vizazi vya wanadamu tangu Adamu. Tunafahamu kabla ya Adamu kwamba Mungu alikuwa akiumba, na ile nguvu ya uumbaji ilikuwa ni Kristo. Kristo ndiye aliyekuwa nguvu ya uumbaji, ndiye aliyekuwa lile neno ambalo Mungu alikuwa akilitumia kuumba. Inapoanza Mungu akasema na iwe nuru, kulikuwa na nguvu kubwa ambayo Mungu alikuwa akiachilia kwa lile neno, na lile neno lilikuwa ni Kristo. Neno hilo limekuwa ni chanzo na chimbuko la vitu vyote. Yohana analiongelea katika ufunuo mwingine, anasema mwanzo hapo kulikuweko neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwepo kwa Mungu, vitu vyote vifanyika kwa yeye, na pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani mwake ndimo mlimokuwa na uzima, na ule uzima ulikuwa ni nuru ya watu, na ile nuru yang'aa gizani, na wala giza halikuiweza. Yohana anaendelea kusema kwamba naye neno akafanyika mwili, huyo neno akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee wa Mungu atokaye katika kinywa cha Baba. Lakini Yesu mwenyewe anajitaja, anasema yeye, mimi ndiye niliyekuwa ile nuru. Kwa Mungu aliposema na iwe nuru, bado ile nuru nayo tena ilikuwa ni Kristo. Na akasema yeye mwenyewe kwa maneno yake, akasema nuru ilikuja ulimwenguni na watu wakapenda giza kuliko nuru. Nuru ilikuja, yeye ndiye aliyekuwa ile nuru.
Na hiyo nuru ilikuja ulimwenguni, watu wakapenda giza kuliko wanavyopenda nuru. Kwa katika namna zote kulikuwa na nguvu sana ambayo imetembea tokea uumbaji, ambayo kumbe hiyo nguvu ilikuwa ni siri kubwa ya Mungu. Nguvu hiyo ilihusika sana katika safari ya wana wa Israeli, ilihusika sana katika kuwatoa kwa mkono wa nguvu sana kule Misri na kuwaongoza hadi kuwafikisha. Nguvu hiyo iliyokuwa siri ya Mungu iliwahi kuwa mwamba ikawapa maji wana wa Israeli. Iliwahi kuwa uumbaji wakati Ibrahimu anampata Isaka, uumbaji mpya na kuhuisha uhai katika miili iliyokwisha kufa ya Sara na Ibrahimu kwa habari ya kuzaa. Nguvu hiyo iliwahi kuwa nguvu inayozima makali ya moto katika moto wa Nebukadreza wakati wa Shadraka, Meshaki na Abednego. Nguvu hiyo iliwahi kuwa nguvu inayofunga makanwa ya simba katika tundu la simba pamoja na Daniel. Sina nafasi ya kutaja hatua kwa hatua katika maandiko ya Agano la Kale jinsi Kristo nguvu ya Mungu, Kristo siri ya Mungu, Kristo tumaini la utukufu alivyotembea na vizazi na watu wa kujua. Paulo akapata ufunuo huu akausema sana kwa kina katika waraka aliowaandikia wa Efeso na waraka huu ambao nimesoma sasa aliwaandikia Wakolosai. Paulo anaongelea siri ya Mungu, siri iliyokuwa katika Mungu ambayo sasa maandiko anasema aliifanya isijulikane kwa mataifa yote na kwa vizazi vyote tangu zamani, lakini sasa katika kizazi chetu, katika nyakati zetu, Mungu ameifunua kwa watakatifu wake. Na maandiko yanasema mstari wa 27, watakatifu wake. Anaposema watakatifu wake, anaongelea kizazi kipya au spishi mpya tofauti na ile ya Adamu. Naongelea watu au humanity au wanadamu katika mtazamo wa kimungu wa kiroho. Katika mtazamo wa kimungu wa kiroho, wanadamu walioishi kabla ya kifo cha Yesu na walioishi baada ya kifo cha Yesu na wakampokea Yesu maishani mwao ni spishi mbili tofauti, au ni aina ya wanadamu wawili tofauti kwa asili zao. Ni wanadamu wenye machimbuko na asili mbili tofauti. Biblia inasema wa kwanza ni wa mwilini, yule aliyeishi, aliyetokana na Adamu aliyeanguka. Lakini yupo mwingine ni wa rohoni, amezaliwa katika Kristo aliyefufuka kwa nguvu ya uzima. Kwa hiyo ni spishi mbili tofauti, au ni wanadamu wenye machimbuko yasiyofanana. Mmoja achimbuka katika Kristo aliyefufuka akashinda mauti, na mwingine achimbuka katika Adamu aliyeanguka na nguvu ya mauti inatenda kazi ndani yake, au siri ya mauti ilitenda kazi ndani mwake. Watu hawa ni tofauti, ni viumbe tofauti. Paulo anaisema vizuri, anasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Amekuwa kiumbe kipya.
Is a new creation, ni kiumbe kipya kabisa. Sio hata mfanano wowote upo kati ya mwanadamu aliyechipuka kutoka katika Kristo mfufuka na mwanadamu aliyechipuka katika Adamu aliyeanguka. Ni wanadamu wawili tofauti kabisa. Ndio maana huyu anaitwa kiumbe kipya, amefanyika kuwa kiumbe kipya. Sasa akasema Paulo, akasema siri hiyo Mungu aliificha tangu zamani na katika vizazi vyote, lakini alipopata hii spishi mpya ya wanadamu wanaoitwa viumbe vipya, akaamua kuifunua. Na siri hii ni Kristo ndani yetu, si tu Kristo, Kristo ndani yetu. Naomba unielewe vizuri ndugu unayenisikiliza, si kwamba siri tu ni Kristo, siri ni Kristo ndani ya watakatifu. Ndio maana kasema zingatia kuwa na Kristo ndani yako, si tu kutaja Kristo, si kujua tu Kristo alikufa akafufuka, si tu kusema Yesu alikuja duniani. Siri inakuja kwa kitu kinachoitwa Kristo ndani yetu. Swala tunaloita kuwa kiumbe kipya si tu kwamba Kristo alikuja duniani, lakini ni Kristo amepata nafasi ndani yetu. Kristo anaishi ndani yetu. Biblia inasema jambo la Kristo kuwa ndani yetu ni siri kubwa Mungu alificha tangu zamani. Vizazi vyote havikuifahamu siri ya Kristo ndani ya watu, havikujua nguvu kubwa kiasi gani ile nguvu iliyotamka vitu vikawa, sasa inaishi ndani ya watu. Hilo jambo nasema siri kubwa sana Mungu alificha. Ile nguvu iliyofunga makanwa ya simba, sasa Mungu akafanya ifunuliwe kwa watakatifu wake waliochipuka kutoka kwenye mauti ya Yesu. Inaitwa Kristo ndani ya watu. Kristo anayeishi, anayefanya kazi, anayetenda, anayetia uzima ndani ya watu waliokubaliana na kazi kamilifu kamilifu aliyofanya msalabani, walioikubali, walioingia katika kazi hiyo. Maandiko anasema wamekutana na ufunuo mkubwa wa siri Mungu aliyoficha tangu zamani. Ni jambo la kujiona kupendelewa, ni jambo la kujiona kupendwa. Ndio maana maandiko anasema mambo ambayo Mungu ametutendea kwa swala hii, siri ya Mungu inayoishi ndani yetu, inasema hata malaika wanatamani kuyachungulia. Malaika wenyewe wanaona jambo kubwa la ajabu limetokea, jambo kubwa halikuwahi kuwepo kwa vizazi vyote limetokea, kwamba Mungu katika uweza wake mkuu, siri ya ajabu iliyofichwa kwa viumbe vyote, vizazi vyote na nyakati zote, sasa imefunuliwa kwa wanadamu. Malaika wanaona jambo kubwa sana limetendeka. Mungu amefanya jambo linalobadili historia kabisa, linalobadili kila kitu, linalobadili hata nature, asili ya watu na asili ya dunia, linaibadili. Hii siri inaitwa Kristo ndani ya watakatifu, Kristo ndani yetu. Anasema siri hiyo ikijulikana kwamba inakaa ndani yetu, siri hiyo ndiyo tumaini letu la utukufu, kwamba Utukufu tunaoishi nao na tutakaokuwa nao na ule utakaofunuliwa katika mwisho wa utimilifu wa nyakati ni utukufu ambao tunaishi nao hata sasa, Kristo ndani yetu. Ndio maana Yesu kwa maneno yake anasema, Baba, ule utukufu ulionipa nimewapa. Kuna utukufu Mungu alimpa Kristo mwana wa Mungu tangu zamani, maana alichinjwa, maandiko anasema tangu kuumbwa kwa misingi ya ulimwengu, na ndio maana alikuwa na nguvu kubwa hata kufanya kila kitu kiwepo, na maandiko anasema akamvika utukufu mkubwa, na yeye akasema, ule utukufu ulionipa nikiwa pamoja na wewe, ule utukufu nimewapa hawa ulionipa. Kwa hiyo Kristo ndiye tumaini la utukufu anapokuwa ndani yetu, anaitwa Kristo ndani yenu, siri ya Mungu iliyofunuliwa kwa watakatifu. Kristo ndani yetu, tumaini la utukufu. Mungu ametutukuza, ametuweka katika level kubwa ya utukufu, na ule utakaofunuliwa hata baadaye katika udhihirisho mkubwa ni utukufu ambao Mungu aliutunza kwa ajili yetu, ambao mtu anaweza kaupata tu katika Kristo. Kwa hiyo ndio maana nikasema ujumbe wa leo nikukumbushe ndugu msikilizaji, kati ya vitu huwezi kuzembea, kati ya vitu huwezi kubadilisha na kitu chochote, kati ya vitu huwezi kuthubutu kuacha au kuchukulia kiwepesi wepesi, ni jambo hili la Kristo kwa ndani yako. Tunza, linda, zingatia Kristo kwa ndani yako, kutokupoteza Kristo kuishi ndani yako. Paulo anasema si mimi tena naishi, lakini Kristo ndiye aliye hai ndani yangu. Na Mungu wa mbingu na nchi akubariki na kupa neema ya kuliishi jambo hili nilosema asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Baba uliye mwenyezi na mtakatifu, naomba nikushukuru kwa sababu umenijalia neema ya kusema maneno haya na ujumbe huu kwa wote walionisikia. Naomba watilie ufahamu wa rohoni, kwa sababu Paulo akisema haya alikuwa akisema maneno haya katika ufahamu wa rohoni, na saa ingine hata tukiyasoma pengine wakati mwingine hatuyafahamu vizuri wala tupate uwezo wa kuyaelewa vizuri kwa namna Paulo alivyokuwa akiyasema katika ufunuo uliompatia. Lakini tunaomba kwa neema yako, baada ya kusikia, kila mmoja aweze kujua na kupokea huu ufunuo ambao ulimpatia mtumishi wako Paulo kwa ajili yetu. Baba, ninaomba tuwezeshe na kila mmoja umwezeshe katika jina la Yesu, amen.